Mr. Wasilwa,
We will be keeping an eye on those proceedings and speak later on to our reporter Willie Lusige. Also, Mombasa County has been in the limelight over the past couple of months over COVID-19 infections in the coastal city. The health CEC in the county, Aisha Abubakar, spoke to KTN News on the measures the county government has put in place to cushion its people against the virus, especially those considered vulnerable, like the elderly. Let's listen in.
Kitengo hichi kimeshirikishwa kabisa na County Government of Mombasa, na hivi sasa idadi ya hawa wazee tulionao hapa ni takriban 21. Exercise ya leo ni kuweza kuwapima na kuweza kuwajua hali zao katika vita dhidi kupigana na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo tumejitayarisha, tuko tayari kufanya kuchukua zile samples alafu tupeleke mahabara tuone iwapo tutapata mtu ambaye atakuwa ameathirika pengine na ugonjwa kama huu wa corona, tutaweza kumtibu na kuweza kumwangalia kiafya. Vile vile pia niko na watu ambao wanashughulika katika hali ya kuangalia hawa wazee hapa kwenye huu mji wao, na vile vile pia tutawapima ili tuweze kujua kila mtu ambaye yuko hapa ndani hali yake ya afya kulingana na corona iko vipi. Na ikiwa tutapata bahati mbaya tupate mtu ambaye atakuwa positive ama mtu ambaye atakuwa negative, hatua tutachukua kulingana na yale majibu. So nataka kusema kwamba Mombasa County hatujaacha kupima, bado tunaendelea kupima, kupima inaendelea, lakini tunafanya target testing. Target testing ni kama sasa leo tuko katika mji wa wazee, tunapima wazee. Tukitoka hapa tunaangalia tena kategori gani nyingine ambayo inafaa kupimwa katika zile za vulnerable groups. So hii ni exercise ambayo tumeanza na tunaendelea, na tulianza hapo mbeleni na tunaendelea tukifanya mambo ya testing. Nataka kushukuru jamii ya Mombasa kwa sababu ya ushirikiano wao. Tumeweza kuhakikisha kwamba watu wamefundishwa jinsi ya kujikinga, na furahia kwamba shughuli zinaendelezwa za kawaida na watu wamevaa barakoa, yale masharti ya kuosha mikono yanatimizwa, watu wanaendelea kusanitize. Hii pamoja ndio imefanya kwa imetusaidia sisi kama watu wa Mombasa kuweza kuflatten ile curve na namba, ndio maana zinaenda chini. But kuna watu ambao wanasema ati ho, Mombasa siku hizi watu hawapimi. Huo ni uongo. Kupima tunaendelea. Mbali na hawa vulnerable group, tuna truck drivers ambao tunawapima pale Miritini kila siku na idadi yao ni takriban 150 kwa siku. So kwa siku pengine niwape takwimu ya kwamba tunaweza kupima sampuli kama 400 na kwa siku.
Labda niulize kwa nini mkawa target hawa na watu wanaona ni kama wako isolated, wako enclosed, so hawana hatari yoyote ya maambukizi.
Hapa hawa wafanyikazi wanatoka na kurudi, hawalali hapa ndani. So mbali na kupima wafanyikazi wetu, ni vizuri pia tuwajue hali za hawa wazee, wasije kwamba watu wetu wakawa wamewaambukiza. So ndio tumeonelea tuje nao tuwapime, tujue hali zao za kiafya kulingana na ugonjwa wa corona. Tusikae tu tuseme watu wetu madamu tumewapima wako sawa. Kule nje hatujui wamekutana na nani. Na tumeambiwa ugonjwa hata unaweza pimwa leo, kitambo upate majibu.